Tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo, wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia, hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumanne tarehe 29 mwezi Julai ama mwezi wa 7 mwaka 2025. Pale ambapo nakwenda kurudi kwa update zetu ya jioni ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23 ambalo pia kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho sana sana kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu ya jioni ya leo, tukizianzia kwenye uwanja wa mapigano pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini.
Jambo kwa Wakongomani wote walio ndani ya Kongo na nchi ya Kongo. Tunatoa pole sana kwa mauaji yenye inaendelea kupitika huko pande za Nord Kivu huko. Ni mambo ya kushangaza sana. Pole kwa raia yote ya Kongo mzima ambayo imeachiliwa, haina mtetezi, inauawa hata ikiwa katika ibada, haiko kwenye vita. Njoo habari zenye tulielezea watu Wakongomani, msimame imara. Tumekujwa kumalizwa, kuuawa kinyama. Wengine wakasema wazalendo muache njia wazi, M23 wapite, msiuishe watu. Suala lenye nawauliza Wakongomani, muangalie sasa watu wanakia uawa walikuwa mkanisa, wale watu walikuwa kuvita, walikuwa sehemu gani kufanya vita? Watu wako kanisani kama dunia zingine, wanakuja wanauawa na mipanga na visu. Hiyo mambo tulikataa katakata Sud Kivu, hatutaki kuona mambo kama hiyo. Wa vijana msimame mapema sana kupiganisha yeyote yule, awe mfanya siasa mwenye atasema muache wapite, muanze na huyo huyo, msingoje, muanze na huyo huyo, huyo ndio mwenye atakuwa mwakilishi wake mwa hiyo sehemu. Lakini sisi kamati ya Wakongomani tunasema yeyote yule mwenye yuko upande wa raia ya Kongo, mbulungu ya Wakongomani, mwenye atasema adui apewe njia, huyo mtu mumkamate, mumfunge, mumweke chini ya ulinzi, mjue ya kwamba ni kibaraka ama ni mjumbe wa hao hao maadui. Pole sana kwa ndugu ambao wameacha jamaa na familia, hawakukuwa muvita, hawakukuwa mbya politika, hawakukuwa muvyote. Ndio watu wanasemaga mnajiingiza mbya politiki, hakuna kujiingiza mbya politiki. Politiki mbaya ikishakuwa ni sherti itaacha madhara kwetu raia, na politiki nzuri ikija ni sherti italeta mambo mazuri kwa raia. Ndio maana tunasemaga mkiona politiki mbaya inakuya raia, mwanze kuipinga mapema, msiache itawale na ikolee nchi. Na mkiona politiki nzuri inakuya, muiunge mkono, ikomboe na iongoze na isaidie nchi kusonga mbele. Kama gisi wazalendo wanasimama kupigania bulongo yenu, wanapigania wababa na wamama wasije wakachinjwe katika makanisa, katika masoko, wasije wakachinjwe katika mashule. Wengine wayaona ile wanaendelea kudharau na kutukana. Mutajulishwa namna gani ili mpate kuelewa Wakongomani? Michango yenu kwa wingi sana ionekane sehemu zozote ambako mnapatikana kwa ajili ya kusapoti wazalendo wamalize na kutokomeza vita hivi vya maadui. Asante sana.
Bonsoir famille, magharibi njema. Nilipenda nifile hii message mu groupe juu ya kuprévenir tout le monde par rapport na maévénement iko nataka kupita mwinchi. Mko mnafata chaque jour le 27 ya mois passé, accord Ya paix ilikuwa signé kwa Washington entre la RDC na Rwanda, et aussi le 19 kulikuwa accord de principe yenye ilikuwa signé ku niveau ya Doha ku Qatar. Kama unaanalize ile maaccord yote iko ku défaveur ya Rwanda na basupplétif yake ba M23, même ba autorité militaire, politique et policière bengine benye biko mu gouvernement partout kuma province, ba allié ya Kabila et les Nanga tous biko en difficulté, ils ne sont pas contents. Maintenant, quel est le plan que les Rwandais avec ce supplétif na batu yake bote biko banaorganiser pour le moment? Ils veulent plonger les pays dans le chaos, pas seulement à Kinshasa, dans toutes les provinces, puisque Kabila a des ramifications partout. On attaque plonger pays dans le chaos, dans quel sens? Pour le moment, il faut être très vigilant. Opération iko ya kuua batu ebele, soit kuba école, soit kuba marché, soit kuba église, soit kuba rassemblement, soit kuba cérémonie kabambi kabambi. Ces derniers temps, unamwona mutu iko na sacoche, soit ku église, soit partout manifestation iko anaiacha, dis lui monsieur, twala saki yako toka na, puisque opération iko ya kufaire exploser ba bombe, ba grenade, ba appareil explosif yote iko anatafuta kuutiliser pour que itu plonger dans le chaos, c'est-à-dire batu bakufe ebele, ikuwe kuma école, ikuwe kuma cérémonie, partout. Donc je vous appelle à la vigilance pour que kila mutu akuwe vraiment prudent et vigilant. Certainement, situation iko très grave. États-Unis d'Amérique, à travers ambassade ya Congo ku États-Unis, balituma ile message depuis jana. Donc c'est un message qui circule déjà au niveau pays et toutes les autorités sont saisies. Mais vous devez comprendre que non, quel que soit cela, batu ya rébellion biko na sie pamoja. Tout simplement puisque munaona ba officier, ba généraux biko banakuwa arrêté pour le moment. Après hii étape ya kuarrêter ba généraux, bata arrêter vile ba politiciens et aussi ba officiers à la police. Donc vous devez être prudent et vigilant. Donc situation ile kuba manifestation, il faut kuwa prudent, soit kuéviter ou soit unaona quelque chose de louche, en tout cas n'attend pas la police. Kama iko sake mtu anaacha, puisque ile ba bombe batakuwa anatembea kwa masaki banaacha, anafika en distance, iko na télécommande anaactive na inaua même plus ya 1000 personnes. Et ça veut se faire comme ça dans toute l'étendue de la province pour que nous soyons plongés dans un chaos total. Voilà situation yenye iko. Bonsoir, mulale salama, Mungu anubariki.
Jambo kwa wakongomani wote walio ndani ya Kongo na nchi ya Kongo, tunatoa pole sana kwa mauaji yenye yanaendelea kupitika huko pande za Nord Kivu huko. Ni mambo ya kushangaza sana. Pole kwa raia yote ya Kongo mzima ambayo imeachiliwa, haina mtetezi, inauawa hata ikiwa katika ibada, haiko kwenye vita. Njoo habari zenye tulielezea watu Wakongomani, msimame imara. Tumekujwa kumalizwa, kuuawa kinyama. Wengine wakasema wazalendo muache njia wazi, M23 wapite, msiuishe watu. Suala lenye nawauliza Wakongomani, muangalie sasa watu wanakia uawa walikuwa mkanisa, wale watu walikuwa kuvita, walikuwa sehemu gani kufanya vita? Watu wako kanisani kama dunia zingine, wanakuja wanauawa na mipanga na visu. Hiyo mambo tulikataa katakata, Sud Kivu hatutaki kuona mambo kama hiyo. Na vijana msimame mapema sana kupiganisha yeyote yule, awe mfanya siasa mwenye atasema muache wapite, muanze na huyo huyo, msingoje, muanze na huyo huyo, huyo ndio mwenye atakuwa mwakilishi wake mwa hiyo sehemu. Lakini sisi kamati ya Wakongomani tunasema yeyote yule mwenye yuko upande wa raia ya Kongo, mbulungu ya Wakongomani, mwenye atasema adui apewe njia, huyo mtu mumkamate, mumfunge, mumweke chini ya ulinzi, mjue ya kwamba ni kibaraka ama ni mjumbe wa hao hao maadui. Pole sana kwa ndugu ambao wameacha jamaa na familia, hawakukuwa muvita, hawakukuwa mbia politika, hawakukuwa muvyote.
Ndio watu wanasemaga mnajiingiza vya politiki, hakuna kujiingiza vya politiki. Politiki mbaya ikishakuwa ni sherti itaacha madhara kwetu raia, na politiki nzuri ikija ni sherti italeta mambo mazuri kwa raia. Ndio maana tunasemaga mkiona politiki mbaya inakuya raia, mwanze kuipinga mapema, msiache itawale na ikolee nchi. Na mkiona politiki nzuri inakuya, muiunge mkono, ikomboe na iongoze na isaidie nchi kusonga mbele. Kama gisi wazalendo wanasimama kupigania bulongo yenu, wanapigania wababa na wamama wasije wakachinjwe katika makanisa, katika masoko, wasije wakachinjwe katika mashule. Wengine wayaona ile wanaendelea kudharau na kutukana. Mutajulishwa namna gani ili mpate kuelewa Wakongomani. Michango yenu kwa wingi sana ionekane sehemu zozote ambako mnapatikana kwa ajili ya kusapoti wazalendo wamalize na kutokomeza vita hivi vya maadui. Asante sana.